Haki ni wazi kabisa. Allah anamuongoza mwenye anatafuta haki kwake. Yule mwenye anatafuta haki lazima atafika kwa hiyo haki kwa idhni ya Allah. Na miongoni mwa wale walitafuta haki ni Abu Abdullah Salman Al-farisy, ambaye alikuwa wa kwanza kukubali Uislamu katika watu wa Persia. Alikuwa akijulikana kama Ibnu Islam na Salman Al-Khair, yani mtu wa khair. Alitoka katika kijiji chake kutoka nchi ya Faris, Persia, akielekea Sham, lengo lake ikiwa ni kutafuta dini ya haki. Halafu akielekea Iraq, akawa anatoka hii nchi akielekea ingine kutafuta dini ya haki, mpaka akaambiwa kuna mtume katika zama za mwisho atafanya hijra katika mji wa Madina. Salman Al-farisy akaelekea Madina na karavani yake akakaa huko. Akawa na mkataba na Mayahudi wa Madina mpaka Salman Al-farisy kapatana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaona alama za nabii kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaslimu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpatia Salman Al-farisy sifa mzuri. Aliweka sallallahu alaihi wasallam mkono yake kwa Salman Al-farisy akasema, kama imani ingekuwa katika nyota, watu kama Salman wangeipata. Na Salman Al-farisy alikuwa ni miongoni mwa ulama wa sahaba radhiallahu anhum. Muadh ibn Jabal radhiallahu anhu alisema, tafuteni elimu kwa watu wanne, kwa Uwaimir, Abi Darda, Salman Al-farisy, Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Salam. Na miongoni mwa hikma zake katika vita vya Ahzab, aliashiria kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuchimba shimo. Akasema, ya Rasulullah, sisi tukiwa katika ardhi ya Faris na tukaogopeshwa na mafarasi ya vita, tulikuwa tunachimba shimo ili wasiweze kutufikia. Ushauri wa Salman iliyoshangaza Waislamu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua rai yake. Na miongoni mwa nasiha yake Salman Al-farisy, ambaye imekuwa methali kutoka zama za kitambo, ni maneno yake ambaye alimwambia Abu Darda. Alimwambia, Allah ako na haki juu yako, na nafsi yako iko na haki juu yako, na familia yako iko na haki juu yako. Kwa hivyo patia kila mwenye haki haki yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, sadaka Salman, Salman ameongea ukweli. Alikuwa miongoni mwa wale waliopatia dunia mgongo, na pia alikuwa haringi wala hajioni, na pia alikuwa mkarimu sana. Alikuwa akitoa mshahara yake yote kama sadaka. Alikuwa akitengeneza uteo na alikuwa akipata kitu ya kukula kutokana na kazi mkono yake alifanya, na hakuwa anakubali kitu kutoka mtu yoyote. Alikuwa anaambatanisha kumtegemea Allah na pia kufanya asbab ambazo zinafaa. Alinunua chakula cha akiba. Akaambiwa, unafanya hivi na wewe ni sahaba ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akasema, nafsi ikiweka akiba ya rizq inakuwa na tumaanina na inafanya ibada vizuri na haikui na wasiwasi. Salman alikufa katika Madain mwaka wa 33 na inasemekana pia ni mwaka ingine. Allah awe radhi na Salman.